Aminiwa na serikali kwenye usimamizi wa chaguzi mbalimbali katika nchi yetu. Naomba muendelee kuonyesha imani hiyo kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa kusimamia vyema, ikiwemo kushiriki uchaguzi huo kwa kupiga kura na kuchagua viongozi wenye sifa. Aidha, naomba pia kutumia hadhara hii kuwataka wananchi wa mkoa wa Shinyanga kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu unaokuja kwa kujitokeza kuomba kuchaguliwa, lakini pia kushiriki kwenye kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wenye sifa za kuwaletea maendeleo.
Kule mimi rekodi sauti mwanzo mwisho. Social media. Unaweza kutumia unaweza kutumia
Kwa kufanya hiyo, watakuwa wametimiza wajibu wao kikatiba, lakini pia watakuwa wameisaidia kutengeneza muundo thabiti wa serikali itakaowatumikia kwa kuwaongoza kupata maendeleo.
documentary. Sumu ipi hii?
Ndugu watumishi, jambo la tatu naomba nizungumzie ulinzi na usalama. Ndugu wafanyakazi, napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha umuhimu wa utulivu na amani kwetu sisi wafanyakazi na wananchi kwa ujumla.
Unataka kuzoom? Iko mwisho hapo. Iko mwisho. Itakuwa ikae hivyo. Hapo hapo iache, hapo hapo iache. Tunaacha gap kubwa tunaweka nini?
Ili kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu, ni lazima tuwe na amani.
Mfano. Unakaa na kamera mbili juu.
Na ndugu zangu wafanyakazi, tuko kwenye uwanja huu bila wasiwasi wowote kwa sababu tuna amani. Niwaombe sana wafanyakazi, msiingie kwenye vishawishi, msishawishiwe na mtu yoyote mkaharibu amani ya nchi yetu. Hatuna mahali pengine pa kwenda kuishi, hatuna viwanja Ulaya, kwetu ni hapa. Walioharibu kwao mnaona wanaanza kuja kwetu. Tuhakikishe kwamba nchi yetu iko salama kwa sisi wenyewe kuwa waaminifu na kuwa waadilifu. Kwa hiyo ndugu wafanyakazi, jukumu la kulinda amani tulionayo ni letu sote kwa kushirikiana na serikali. Ninawaomba sana, nitumie nafasi hii kuwaomba, toeni taarifa ya mtu yeyote ambaye mnakuwa na wasiwasi naye kule ambako mnaishi, ili vyombo vinavyohusika viweze kuchukua hatua kabla hakujawa na uharibifu mkubwa. Lakini niwaagize uongozi wote wa serikali, mamlaka ya serikali za mitaa, kuanzia madiwani na wananchi wengine, viongozi wa vijiji, toeni taarifa ya mgeni yoyote ambaye atakuwa kwenye maeneo yenu ambaye hamumfahamu. Mimi najua DC akienda kule kukagua tumbaku, kila mtu anajua kwamba yupo. Kwa nini watu wa kawaida wanapokuja hamuambiani kwamba kuna mgeni? Ninawaomba sana, na hili litatusaidia. Tumesikia kwa wenzetu huko, watoto wadogo wanauawa, wanawake wanabakwa. Hili jambo lisije kwenye mkoa wetu, na ili lisije kwenye mkoa wetu, lazima tuwe makini sana na watu ambao wanaingia kwenye mkoa wetu ambao hatuwafahamu. Kama ni mfanyibiashara ajitambulishe, ili kutakapotokea lolote tupate mahali pa kuanzia. Hatutaki kuona ubakaji, hatutaki kuona vifo vya watoto wetu na ndugu zetu kwenye mkoa huu ambavyo havina sababu. Kwa hiyo nitoe rai kwamba ulinzi ni kazi yetu sote. Namba 4, naomba nizungumzie utoaji wa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi. Ndugu watumishi, kuanzia mwezi Aprili 2018 mkoa wetu umeendesha zoezi la kutoa chanjo ya saratani Ya shingo ya kizazi kwa wasichana ambao wana umri wa miaka 14. Chanjo hii inawasaidia wasichana wetu wasiweze kupata saratani ya shingo ya kizazi watakapokuwa watu wazima. Chanjo hii inaendelea. Niwaombe sana, na ninyi wengine ni wazazi, watoeni watoto waende wakapate chanjo hii. Itawasaidia, itawaepusha na maumivu makali yanayotokana na saratani hii ambayo hayavumiliki. Na nitoe rai kwenu, wako watu ambao wanaleta imani chonganishi kwamba mtoto akipata chanjo hiyo hatazaa, hatabeba mimba na maneno mengine. Lakini tukumbuke kuna chanjo zilitolewa kwa ajili ya kifaduro, sasa hivi hamna kifaduro. Kuna chanjo zilitolewa kwa ajili ya surua, sasa hivi surua ipo. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba chanjo hiyo inatolewa na hakuna serikali ambayo itaruhusu kuleta chanjo ambayo italeta madhara kwa wananchi wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba pia wananchi kutoa watoto hawa ili waweze kupata chanjo hii. Lakini pamoja na hili, niwaombe pia wafanyakazi tujitokeze kupima afya zetu. Mmesema wenyewe hapa kwamba afya ndio mtaji. Tupime VVU ili tujue afya zetu tuweze kuishi vizuri. Lakini sasa hivi iko chanjo ya homa ya ini, nayo inatolewa kwenye mkoa wetu. Niwaombe jitokezeni mpate chanjo. Ugonjwa huo nao ni hatari, kwa sababu chanjo ipo, naomba mje mchanje. Na mimi niwaambie tu, mwaka jana mimi nimechanja na niko salama. Naomba na nyinyi mjitokeze mchanje. Niwaombe wakurugenzi wa halmashauri, wahimizeni wafanyakazi wenu, kwa sababu chanjo hii ipo, waweze kupata chanjo hii mapema bila kupata usumbufu. Ndugu wafanyakazi, naomba niwashukuru sana kwa risala yenu nzuri ambayo imegusa masuala mbalimbali, ikiwemo kuipongeza serikali kwa juhudi ambayo inaendelea nayo ya kuwahudumia wananchi kikamilifu na pia kutambua na kuwathamini watumishi wake. Aidha, nimeisikiliza risala yenu kwa umakini mkubwa na kuzipokea changamoto zote, na kwa uhakika niseme nimezipokea zote. Ninawaahidi kwamba zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa mkoa tutazifanyia kazi. Zile ambazo ziko nje ya mkoa wetu, nyingine tumeshazisema zitafanyiwa kazi ngazi ya taifa, lakini tutaziwasilisha. Zile ambazo hatujawasilisha tutaziwasilisha ili pia ziweze kufanyiwa kazi. Lakini niseme ndugu wafanyakazi, changamoto zenu za mwaka jana tulizifanyia kazi kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba bado nyingine zinaendelea kujitokeza na baadhi yake nitazitolea majibu siku ya leo. Ndugu wafanyakazi, changamoto moja ilihusu zoezi la uhakiki wa vyeti vya watumishi serikalini kuathiri upandishwaji wa vyeo vya watumishi kwa muda mrefu. Ni kweli kwamba serikali ilisitisha upandaji wa vyeo ili kupisha kazi ya uhakiki wa vyeti vya watumishi pamoja na kushughulikia swala la watumishi hewa. Na hili hata nyie watumishi mmeliona, kweli sio kweli? Watumishi oye! Kuna watu walikuwa wanafanya kazi wakati darasani hawakwenda, sio kweli?
Wewe umesoma kwa kibatari, kwa nguvu, hukulala. Mwingine amepata cheti tu anapata mshahara. Kazi hiyo kubwa imefanyika, na ili hilo liweze kufanyika ilikuwa ni lazima kwanza serikali iweze kujua yupi ni yupi, nani anapanda cheo, ana sifa gani, kama anastahili au hastahili. Lakini naomba sasa niwafahamishe watumishi wote kwamba tayari serikali imetoa maelekezo kwa ajili kuwapandisha vyeo watumishi wote wenye sifa za kupanda, kwa wale wote ambao wamewekewa bajeti ya mwaka 2017 na 18, lakini pia kuwabadilishia kada wale wote ambao nafasi hizo zimeonekana kulingana na ikama na bajeti ya mwaka wa fedha 2018-19. Tafsiri ya hili ni kwamba tayari serikali imeruhusu upandishwaji wa vyeo kwa watumishi wenye sifa baada ya kazi ya uhakiki kumalizika. Lakini naomba niwaambie leo kwamba kazi ya upandishaji wa madaraja kwenye ngazi zote za halmashauri imeshakamilika. Na taarifa niliyonayo sasa ni kwamba wale wote ambao watapandishwa tayari wameingizwa kwenye mfumo ili mwezi utakaokuja waweze kupata mishahara yao mipya.
Wow.
Lakini niwaombe maafisa utumishi wote na waajiri wote, niliona bango likipita hapa linasema upandaji wa vyeo uzingatie utaratibu. Na hili na mimi nalisema, watu wapande vyeo kwa seniority. Anayestahili kupanda cheo mpeni nafasi apande cheo. Asipandishwe cheo mtu aliyoko nyuma, aliyoko mbele akabaki. Jambo hili linawakatisha tamaa wafanyakazi. Na katibu tawala wa mkoa, naomba ulifuatilie sana. Binafsi mimi ninataka kuona haki ikitendeka kwa watumishi wa mkoa huu. Najua kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake, apewe haki yake.